Karibu tena kwenye session nyingine ya Round Up show ambayo kama kawaida inakutanisha na jopo la watu watano linaloundwa na mimi Sky, Dr. Chachu, Godfrey Rugambo aka Fundi Bisho, Lodi Heri aka Mr. Untouchable pamoja na Baby Sky ambaye ndio hivyo tena, unajua tena upande mama la mama.
Kiss to the lady. Okay. No. Ehe.
Eh?
Jingine.
President.
Kwani watu hawajui kwamba ni mke wangu?
You have to say it.
Wanajua useme haya, mwambie basi.
Haya. Aka mke wangu.
Haijawa nani?
Ete.
Haya, yani
Kailazimisha.
Haijakatwa.
kailazimisha.
Sasa unataka niite Kibongo Movie au?
Imescratch
Maki Kibongo Movie ndio wanaitaga vizuri mke wangu. Mke wangu umelala. Mke wangu ona nyumba nzuri, mke wangu. Unajisikiaje? Haya. Labda alikuwa anataka hiyo.
Go bwana.
No, hiyo ni kuna jamaa mmoja, jamaa atacheka tu. Mmoja alipiga hiyo, anasema hivi nyie mnaongea lugha Kiswahili cha wapi? We don't talk like this, hatuongei hivyo,
Tuongee hivyo ya kawaida.
Katika maisha ya kawaida.
kwamba anamwambia mke wangu yumkini utafanikiwa. Hilo neno nalitumiaga kweli katika nani, Shemela unamwambia hivyo
Lakini
Eti yumkini utafanikiwa.
yumkini. Sasa hizo ndo script za Bongo Movie jamani. Miongoni mwa matukio makubwa kabisa ambayo yametokea wiki iliyopita ama wiki mpaka sasa hivi imekuwa ni discussion ambayo bado inaendelea, ni baada ya Diamond Platnumz kumwalika Alikiba katika show yake ya ama tamasha ambalo linakuja la Wasafi au kwa Kiingereza Wasafi Festival ambalo litaanza tarehe 24 mwezi huu Mtwara. Sasa alipozungumza na waandishi wa habari akawa amesema kwamba angefurahi vile vile kaka yake Alikiba ajumuike naye kuimba pamoja. Kwa hiyo basi watu wakawa wanasubiria jibu la Ali litakuwaje, maana kaalikwa. Ali alianza kwa kutanguliza vijembe viwili vitatu ambavyo of course yuko safe kusema hakuwa anamaanisha hivyo kwa sababu hakusema chochote, lakini wengi tulitafsiri kwamba amekejeli ama amepuuzia wito huo. Lakini baadaye akaja kufunguka vizuri kabisa kupitia Instagram na kusema kwamba amepokea mwaliko kutoka Wasafi, na vile vile akasema kwamba lakini hataweza kwa sababu atakuwa akizunguka kutangaza bidhaa yake ya Mofaya, kuzindua bidhaa yake ya Mofaya ambayo hivi karibuni itaingia sokoni, na lakini akatoa option kwamba hatuwezi kuacha hivi hivi, ningependa Mofaya iwe wadhamini wa tamasha hilo la Wasafi Festival. Na watu wakawa wanasubiri sasa upande wa Diamond tutasemaje, na Diamond hakuchelewa, moja kwa moja akafunguka katika hiyo post na kusema kwamba amna noma Ali, au sio, tuache mameneja waweze kuzungumza alafu kazi ifanyike, na akawa ametag kabisa pale Mofaya katika comment yake na kutaja brand zingine kama Diamond Karanga na zingine. Na siku moja baadaye Salam akaposti kwamba ameshakutana na Seven, kilichobaki sasa ni kuzungumza ama kwa maandishi sasa mkataba kwamba kazi zianze, wakubaliane kimaandishi ili kazi ianze.
official ni kuwa kwenye paper.
Kwa hiyo naona kabisa kwamba possibility ni kubwa kwamba Mofaya itakuwa wadhamini wa tamasha hilo. Lakini hiyo ilikuwa ni tuseme ni ukurasa mpya wa kitu ambacho wengi walikuwa wanatarajia kuona kwamba kwanza hata siku moja kwamba Alikiba ataandika kitu fulani alafu Diamond atacomment katika ile post na kumuita Ali K. Unaona Japo katika mazingira mengi sana hawa wanapokuwa na adresiana, mara nyingi sana nimewahi kuona Ali ni waga nakwepa sana kutaja jina Diamond. Kwa mfano kama pale alisema kwamba tumepata salamu kutoka kwa Wasafi. Unaona wengi walitegemea labda angeandika kupata salamu kutoka kwa Diamond. Hiyo sio issue by the way. Don't quote me kama ni labda is a shade au nini. Nasema tu ilivyo, na pengine kila mmoja na namna yake ya kuaddress mambo. Kwa hiyo ukurasa mpya, na wengi wamefurahi sana kuona kwamba wow, ipo siku inafika kuona kwamba hawa wawili watafanya kazi pamoja, kwa sababu pale ambapo Ali ataingiza Mofaya kama wadhamini wa Wasafi Festival inamaanisha kwamba tayari Ali anafanya kazi na Diamond, pamoja na kwamba sio lazima apande jukwani. So mimi nishazungumza sana upande wangu kuhusiana na situation hii, kwa leo sitazungumza sana my take. Lililopo mezani ndo hilo, tunasubiri sasa siku moja kuweza kuona kwamba okay, wadhamini official wa Wasafi Festival ni Mofaya na brands zingine, hapo ndipo utajua kwamba okay, kumbe deal iko closed na mambo yameanza. Na Baby Sky alisema angependa kuanza leo. Karibu mama.
First of all,
Umekuja na mbwembwe.
Yaani ucheke tu.
kwanza kabisa naweza nikasema kwamba ni good news kwa tasnia ya Bongo Flava, kwa sababu hawa imefahamika kwamba ni mahasimu wawili ambao walikuwa inasemekana walikuwa na bifu na tulikuwa tunajua hilo, lakini Diamond kwenye real press yake alimkaribisha Alikiba, ni so watu wakawa wanasubiri jibu kutoka kwa nani? Kwa Alikiba, wasikie anasemaje.
Ali K.
Kwa hiyo alivyokuja kusema hivyo nikasema sasa mambo naona yanazidi kuwa moto.
Moto.
Unaona Baada ya kuweka ile caption mambo yanazidi.
Kizazi.
Actually ile caption kwanza iliwaweka Wasafi kwenye 18, kwamba kauli ya Wasafi ingeonyesha kwamba bado wanabifu ama vipi, na kauli ya Wasafi vile vile ingeweza kuonyesha kwamba pengine ule mwaliko ulikuwa wa kinafiki ama ulikuwa wa kweli. Lakini ni vizuri sana na tumefurahi kwamba wamemaliza tofauti zao, na Diamond alikuja akamjibu akasema kwamba hilo limepita na tuachie sasa mameneja wamalize kazi zao. Nadhani mameneja hawatashindwa na mwisho wa siku watafikia mwafaka na Mofaya ikawa wadhamini rasmi wa Wasafi Festival. Na nidhani ni kitu ambacho wengi sana walikuwa wanakisubiria, mashabiki vile vile walikuwa wanasubiria kutoka kwa making hawa wawili wa muziki wa Bongo Flava kuja kupatana, na hatimaye huenda siku moja wanaweza wakaja wakafanya wimbo moja pamoja, ngoma moja, wakaingia studio wakarekodi wimbo pamoja. Mpaka sasa tunavyoongea tunaweza tuka conclude kwamba tayari wameshaingia katika mazungumzo ya kibiashara. Najua kabisa lazima Mofaya ita nani kwa kile, kutokana na kile Salama alichokiandika katika post yake ya Instagram. Kwa hiyo kwa mimi binafsi nimefurahi kwa sababu masuala ya beef beef sio mazuri. Waungane pamoja ili kuweza kufikisha muziki wa Bongo Flava mbele zaidi. Yeah.
Maoni ya Baby Sky hayo ni ukurasa mpya wa historia ya beef ama uhasama, tuseme uhasama kati ya Diamond pamoja na Ali K. Kwako Godfrey Rugambwa, wewe umepokeaje situation nzima?
Mimi naomba safari hii iende kwa Eli, ikitoka kwa Eli irudi kwangu.
Haya bwana, maanake da huyu jamaa naona anataka mimi nianze. Mimi kwanza katika kupokea kwanza nimeona kwanza ni nia nzuri, yani nia njema ionekana asubuhi. Umeona? Nyota njema ionekana asubuhi wanasema Waswahili. Kwa hiyo kwanza ni moja ya progress ambayo Watanzania wengi tulikuwa tunaisubiri hawa watu kumaliza hii bifu yao ambayo kiukweli ukiangalia watu wengine kabisa wanafaidika kwa vitu ambavyo havina miguu, havina nani. Kwa kichwa wala miguu. Alafu ukiangalia kwanza hii sasa inaonyesha kwamba wamekuwa. Unajua mwanzoni kila mmoja baina yao, kila mmoja, mimi nafikiri kila mmoja alikuwa na njia ya mafanikio, lakini njia yao mafanikio iliendeshana na fitina kwamba kila mmoja hapo ashuke, mmoja hapo nani. Sasa unajua tena mziki bwana unapoendelea, hii tasnia ya mziki ni kubwa sana. Na ukiangalia kama wenzetu Marekani huko wapi na nchi nyingine, au tuseme tu Nigeria hapo, tunaona wasanii wakubwa wakiendelea kushirikiana. Davido anashirikiana na Tekno, anashirikiana na Wizkid. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba D'banj anashirikiana na Davido, kwa sababu unaona kabisa wale wote ni wasanii, sio wadogo, lakini ni wakubwa, lakini wote wana push. Lakini kwa nini sisi hawa wawili waendelee na bifu lao mpaka yani wataka kuangusha na mziki wetu wenyewe tena? Yaani mziki tena tuanze kuugawa. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba ni moja ya progress nzuri sana, ingawa najua kabisa kuna baadhi ya watu wanachukia kwamba hawa kwa nini wanani, lakini mimi nasema ni progress nzuri kuhakikisha kwamba mziki wetu unaenda mbele. Na wasidanganye, kwa sababu mimi najua wapambe nuks. Wapambe ndo siku ambao siku zote ndo wanaharibu mashabiki wa pembeni. Yaani kwa hawa wasanii kuna watu wako nao pembeni yao ambao wanalisha maneno. Unajua wakati Diamond anatoa ile statement, nilijadiliana kidogo na ndugu yangu hapa Godfrey Rugambwa, nikajadiliana naye nikamwambia hivi, ile statement kaitoa kizamani, umeelewa? Hivi vitu vinaenda official. Yaani unakuwa kama nani, unapeleka mwaliko, umeelewa?
Yaani before mimi sija announce kwenye nani, umeelewa? Kwenye media ni kwamba unapeleka mwaliko bwana, mimi na hii na hii au vipi? Lakini before, lakini kuna mwingine unajua ndio maana akasema kwamba
Unataka kusema Diamond alizungumza kimizuka au?
labda alizungumza kimizuka, na ndio maana watu wengi kila mmoja alitafsiri kivyake. Ingawa inawezekana ikawa ni nia njema ya Diamond ya kutaka kufanya kazi na Alikiba.
Diamond aliulizwa na mwana.
Umeelewa? Lakini kwamba okay,
Oh.
Aliulizwa.
I don't know. Sikuwepo.
mimi sijui kama aliulizwa au kuulizwa, lakini kwamba ninachojua
Lakini something inawezekana bwana, vipi bwana katika tamasha Alikiba atakuwepo pia.
labda aliulizwa, lakini kwamba
Aliulizwa, mimi nafuatilia.
Ah, okay.
basi kama aliulizwa, lakini ni ile kitu kwamba mtu unaondoa ile nani maneno yale nani, unasema bwana una uongozi wake unaujua, kwa nani wake unajua, lakini bado akijaribika kitu bado ime work out kwa vile ambavyo unajua kila Mungu, kila kitu kina sababu yake. Mungu anafanya kitu kwa sababu yake. Unaweza ukiona hiki ndio official zaidi kukitumia, kumbe kiki kikawa hakiwezi kutoa majibu kama hiki ambacho kimetumika na Diamond na kimeweza kuleta majibu ambayo kikweli ni productive kwa sanaa yetu ya muziki, na ambacho watu wengi tukikaa tukawa tunakisubiri kwamba watu waje wakufanye kazi waje kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo ukiangalia kwa kweli ni kitu bomba sana, na kwa kweli nasubiri kwa mzote kuona kwamba jamaa wakifanya kazi pamoja ili kuinua sanaa yetu, kwa sababu ubishani wa kibiashara au wa kimuziki, upinzani wao umeweza kuigawa nani yetu, mziki wetu kwa hali mbaya yani zaidi. Yani nasema wasanii wenyewe wamegawanyika ni. Kwa unaona sasa huyu team nani, huyu team nani, wamegawanyika. Yani wasanii wenyewe kwa wenyewe wanaogopana. Yani mtu akiwa kwa Diamond hawezi kuwepo kwa Alikiba, na mtu akiwa kwa Alikiba hawezi kwa Diamond. Kwa sababu nini? Unafiki umejaa, yani fitina nini nini. Kwa kila mtu anamuogopa. Kwa hiyo wasanii wenyewe wamejigawa. Kuna kundi unajua ile Diamond, kuna kundi unajua ya ile huwezi kumuona kwa Kiba, au unamjua yupo kwa Diamond. Kwa hiyo kwa hili tunaona sasa wataunganisha hata wasanii wenyewe kuwa moja katika kuendeleza muziki wetu uwe mbele, uwe mbele zaidi. Kwa hiyo shout out kwa Alikiba, shout out kwa Diamond kwa kufanya kitu ambacho ni cha msingi zaidi, kwamba kuondoa utoto. Na mimi nafikiri ni pia hela. Unajua unapata hela, utoto unakuwa mafanikio, unaona sasa hakuna mambo ya nani, akili nayo inakuwa. Kwa hiyo shout out sana kwao.
Okay, kabla sijaenda kwa Lord Heri, napenda niongezee ulichoongea hapa kuhusiana na wasanii kwamba tunafahamu kwamba msanii huyu mara nyingi ana hang out na washikaji fulani. Mfano mzuri Mwana FA kwa mfano. Ni hata ile post ya Ali nadhani alipost yeye mwenyewe. Mi nadhani Mwana FA hakutakiwa kuipost kama ilivyo. Hapo inaonyesha kwamba tayari kwamba yuko upande wa nani. Unakumbuka Mwana FA kuna muda amekuwa akitukana sana na Team Diamond kwa sababu anahisi kama vile ni mnafiki sijui nini.
Sana sana sana.
Kumbe wale ni washikaji, na wale ni washikaji muda mrefu sana na Ommy Dimpoz na nani. Na nakumbuka kama watu wengine wafuatilii ni kwamba kabla ya Salam kuwa manager wa Diamond, crew yake ulikuwa ukimkuta Salam. Mimi bahati nzuri ni kwamba Salam nimewahi kufanya naye kazi kabla hajawa manager wa Diamond, na ndio maana ananiheshimu sana mimi kwa sababu ananijua from Sky wa Bongo 5. Ile alikuwa anaandaa show zake Elements kupitia SK Entertainment na AY, alimleta Huda, amemleta wasanii fulani. So mimi ile naenda kucover, unajua zile kile kipindi ukiwa ukienda meza moja ukamkuta Salam, lazima umkute Mwana FA na umkute Ommy Dimpoz. Hiyo ndio ilikuwa crew yao. Kwa hiyo hawa they are from way back, na ndio maana walikuja tu kukosana hivi karibuni, Mwana FA na Salam. Nadhani katika mambo yao ya kawaida sana ya Twitter, si wapi kule mgongano ulitokea, lakini nadhani sasa hivi utakuwa umeisha kidogo ama tayari they are good, au sio? Lakini bado tatizo la hapa hizo team sasa, athari zake, miongoni mwa athari zake, watu wakisha kulebo kwamba wewe bana, wewe uko side hii, hata ufanyeje hawawezi kuamini kama wewe uko sincere. Mfano kwa mfano kama Fidi alivyofanya remix na Diamond, na Diamond akamdiss Alikiba. Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka leo ni ngumu sana hawa jamaa wa Ali kumwamini Fidi kwamba anaweza akawa neutral kwa Alikiba. Kwa hiyo miongoni mwa faida kubwa sana ya Hii beef kuja kuisha siku moja ni kuondoa hii hofu ambayo ipo kwa sasa hivi, kwa sababu watu hawako comfortable kabisa. Yani ni ngumu sana kumsupport Diamond kwa sababu unaogopa watu wa Ali watakuona wewe uko team Diamond. Ni ngumu sana kusupport kwa Ali kwa sababu watu wa Diamond watakuona upande ule. Na ndio maana mara nyingi sana hata wasanii wa nje wanajua kabisa, wakijaga wanajua kabisa don't mess na hao jamaa. Ukasema unamkubali huyu huyu mkubali, hawa wanakuchukia na hawatakusupport milele.
Ndio maana wanaliacha kama lilivyo.
Nakumbuka walikuja Shikane. Shikane nadhani waliambiwa mapema, wakaambiwa kuna Diamond kuna Alikiba. Yani katika kuongea be smart, kwa sababu ukisema ehe, na waandishi wa habari siku zote pia na wenyewe tunaweza kulaumiwa kwamba tumekuwa tuna desturi ya kutaka kuwauliza hao watu wa nje, kuambia kwamba okay, kati ya Ali na Diamond unamkubali nani? Sasa hao na wenyewe wako very smart, na mara nyingi wao wanayakwepa hayo maswali, sema wao wanawapenda wote, wote wanafanya vizuri, kwa sababu wanajua ukikaa side moja side nyingine na kuchukia.
Ni shida.
So hii beef tunavyoona kwamba kuna dalili itakuja kuisha ni ahueni na ina faida kubwa sana kwa industry ya Tanzania.
Yes, sana sana.
Kwa sababu gani? Ikiendelea kwa muda mrefu, na najua sasa hivi hizo elements zipo, ikiendelea kwa muda mrefu sana itakuja kuwa kama Simba na Yanga ilivyo. Ni kwa sababu gani? Trust me, kuna shabiki wa Coastal Union lakini bado atakuwa na ushabiki kati ya Yanga na Simba. Kuna shabiki wa Mtibwa lakini bado ana ushabiki wa Yanga au Simba. Kwa hiyo imejikuta ni kwamba wasanii wengine hawana mashabiki sinsia kama hawa jamaa walivyo navyo. Kwa hiyo inajikuta kwamba mtu anapendwa second choice. Kwa mimi namkubali Chibu, hawa wengine ni wa pili. Mimi nampenda Ali, hawa watu wengine ni wa pili. Ni tofauti na muziki wa Marekani ulivyo. Beyonce ana wa kwake, Rihanna ana wa kwake, Jay-Z ana wa kwake, Nicki Minaj ana wa kwake, Cardi ana wa kwake. Kwa kila mmoja ana nguvu ya kuwa na mashabiki wake nyuma. Lakini sasa hivi beef ya Ali na Diamond imesababisha wengine wamekosa nguvu hiyo. Kwa hiyo faida, yes. Kwa hiyo faida ina kubwa zaidi kwamba hii beef siku ikija kuisha, basi watu wengine pia watapata uzito sawa katika namna ambavyo watu wanachukulia. Godfrey.
Cha wao. Kumbe sio mada cha wao. Sahau. Maana issue ya cha wao bwana. Mimi bwana kwanza nimefurahi ili tukio kwa kweli, kwa sababu kwanza nilianza kufuatilia wakati Diamond amefanya interview ya kulaunch hiyo Wasafi Festival. Niliona hivyo vipande akieleza, na unaona kama unavyosema waandishi wa habari bwana, nao wana vitu ambavyo wanajua kabisa hivi hapa bwana, hivi sisi vinatuletea views, ndio wana vikoti.
Yeah.
Kwa hiyo wakawa wamekoti ile kwamba bwana napenda kumuona kakaangu Alikiba, ndio ikawa imepewa miles za kutosha yani. Na bahati nzuri tena Diamond akamkoti kabisa, bwana kakaangu Alikiba, kama unasikiliza Wasafi Radio au Wasafi TV utakuwa umepata ujumbe huo. Na nimelizungumzia hili ili kuonyesha umuhimu. Kama yake wakati mwingine anaweza wakamapproach mameneja zake alafu ikaonekana kwamba yeye hajasema, ndio maana akaamua kujikoti. Sasa baadaye nikaanza kuona vijembe vya Ali, mara kaposti juu katuni kwanza akaanza mkosi Mr Bean, asante kwa speech yako na nini, watu wakajua kabisa Alikiba ndo amejibu hivyo. Mara kaposti kifaranga, unaona watu upovu likawatoka na nini, mnawake comments, ukimwona star na comments 1000, 2000, 6000, ujue hilo povu sio la kawaida. Maana master wetu utaona comments 300, 400, ukiona zimefika 1000 ujue ile shughuli ndefu, sababu kila mtu alikuwa anataka kusikia Alikiba. Na Alikiba of course hakuchelewa, baada ya Diamond tu kumkoti hivyo zina zile ile posti kupata miles, na yeye akaingia hapo hapo akaposti ya Mr Bean, akaposti ile, lakini baadaye akaja akazifuta. Nafikiri naye sijui ni wapovu au sijui, maana naye Alikiba wakati mwingine anajifahamu mwenyewe, maana alikuwa ameshawafollow watu, mara akawafuta wote, mara yani anajua mwenyewe anavyoendesha account yake. Lakini baadaye nilifarijika baada ya kuisoma ile posti, kuona kwamba amekubali kwamba kwa mwaliko aliopewa na Wasafi, kama Brother Sky anavyosema, Alikiba hawezi kumtaja Diamond, akaamua kutumia Wasafi tu akakoti pale. Akamtaja na kusema kwamba hawezi kushiriki kwa sababu anajiandaa kufanya uzinduzi wa Mofaya, lakini hatoacha hivi hivi, ameamua kuwa mdhamini. Kwa kweli kabla tu hata Diamond hajajibu, mimi nilipoiona tu ile, yani nikajivesha viatu vya Diamond Platnumz, yani nikasema yani hii ndio opportunity ya kumaliza ili bifu. Yani nilipoiona tu ile nikasema da, I say, yani hapa I wish au mameneja waka accept hii kitu, kwa sababu safari moja huanzisha mwingine. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba kama Wasafi wangeweza kumkubalia kufanya hivyo, kitendo tu cha kuwa karibu kati ya management mbili, na hapo hapo ndo Diamond, kwa maana hizi deal kila mmoja na ofisi yake, Alikiba na ofisi yake na management ya Diamond na ofisi yake. Kwa hiyo obviously katika kuongea watafanya mazungumzo kwa Alikiba, na kama kuzungumza Alikiba hajawahi kwenda Wasafi. Kwa hiyo hapo ndo mwanzo kwa bwana, vikao tufanye Wasafi kama hajaenda 7. Kwa hiyo mwanzo wa kwenda 7, matokeo yake itakapokuja deal, manake kwenye sehemu ya deal ya sponsorship Alikiba na nafasi yake. Kwa hiyo anaweza kuja Wasafi wakasaini, au Wasafi wakaenda kwa Alikiba. Kwa hiyo hiyo ndio mwanzo ambao tunaona. Kwa hiyo nilikuwa na yani nikaanza kupata picha kuona Diamond na Alikiba wana close deal kwa kushikana, kupiga kwa sababu ya kwa wadhamini wa hivi. Nikawa nimeona vingi. Kwa hiyo nikawaza, nikawa natamani yani hata ningekuwa na Diamond karibu hapa nimwambie bro, kamata fursa hiyo. Lakini bwana kama alinisikia hapo alipo, nikaona Mungu sio Godfrey Lugambo wala nani Elimaneti.
Soko ni Lugambo.
Umeona bwana? Basi samahani nimetumia jina lake la cheti cha kuzaliwa au la passport, Lord Eli. Umeona bwana? Basi kweli bwana Diamond akawa ameweka comment yake kwamba bwana limepita hilo Alikay. Kwa hiyo sasa hivi nani meneja wangu Salamu anawasiliana na 7. Yaani nilipoona pale, yani mwili wangu ulisisimka kabisa, kwa sababu yani ndio nilichokuwa nawaza. Nikaona sasa kwangu mimi kwa kulifurahia kwa sababu nilihisi kwamba ndio nafasi pekee. Unajua Diamond ni mtu ambaye ameshafanya interview na kuangalia kwamba kwa sasa hivi kwa mwaka huu anajaribu kuondoa tofauti alizonazo na wasanii wengi. Maana wasanii wengi katika kuwaso naye kila siku anazungumzia wasanii hawapendani. Lakini mwaka huu alikuwa amepanga kwamba sitaki, na ndio maana wakati ule povu watu lilikuwa limewatoka kwamba kipindi kile ilikuwa uzinduzi wa Mbosso, akawa yuko close na Wema, wakatoka pale wakatoka out, watu povu wakasema jamani, yani kwa sababu nimeachana na Wema tena ndo sitakiwi hata kuwa naye karibu, watu mnanikotivi. Mimi mwaka huu sihitaji bifu na mtu yoyote, ninachotaka kumaliza tofauti zangu, nifanye shughuli zangu. Kwa hiyo nilipoiona ile post nikajua kabisa moja kwa moja Diamond atalipokea, na kweli bwana akawa amelipokea. Kwa hiyo nilipofurahia nikaona hii ndio safari yote, maana Diamond hakuwa na namna yoyote. Of course Alikiba anaonekana anakimbia kimbia, Diamond ameshamtaja sana Alikiba kwenye yake, lakini Alikiba ndo anaonekana kama mtata au sijui inakuwaje. Kwa hiyo nikawa natafuta, nilipoona ile nikasema hii ndio nafasi pekee Diamond atakuwa close na Alikiba kwa namna yoyote. Kwa hiyo hapa ili akubali, haijalishi hiyo udhamini when it comes to cash or whatever, lakini hapa kimpa tu. Kwa hiyo nilipoona tu amemkubalia hilo, baadaye nikaja kuona jioni Salamu ameonyesha, ameposti akiwa kwenye kikao na 7. Kwa hiyo nikajua kwamba hapa, kwa sababu ninachoamini mimi kwamba once 7 amekaa na Salamu amekaa na 7 wazungumza, kwa sababu ile ni biashara. Mwisho wa siku wote wanafanya mziki ili wapate pesa. Kwa hiyo wakishaanzia hapo, safari moja huanzia nyingine. Siwezi kushangaa kwa sababu mwisho wa siku katika mkataba utaosainiwa inategemea kama wataamua zipigwe picha, lakini lazima idili Wasafi Festival iwezi kwenda hewani ikiwa na udhamini wa Mofaya. Lazima Diamond na Salamu, Diamond na Alikiba wakutane tu kwa namna, kwa sababu mule kuna kwenye mkataba kutakuwa na nafasi ya manager na kutakuwa na nafasi ya wasanii ya wenyewe kama director Diamond Platnumz kwenye Wasafi na director Mofaya. Kwa hiyo watakutana. Kwa hiyo hapa sasa hivi akili yangu yote sijui kinachoendelea nyuma, lakini najua kutokana na Salamu alivyozungumza kila kitu kinaenda sawa. Nategemea kuiona picha ya Diamond na Alikiba kwa mara ya kwanza. Achana ile ya msiba, ulikuwa msiba wa nani?
Msiba Agnes.
Wa Masogange.
Wa Masogange. Sasa ile picha sasa wakiwa ofisini wana close deal, ndio hiyo ambayo nategemea kuiona. Lingine tulikuwa tuna discuss na Lodieli hapa baada ya kuiona ile, akasema kwamba, tukawa nasema kwamba hizi bifu bwana, umeona Wizkid alivyo nani Davido alivyomwalika Wizkid. Lodieli akawa anasema kwamba hapa, yani of course Diamond alizungumza hivyo, lakini alivyozungumza angependelea yangefanyika yale mambo behind the scene ya hii, yani wangetu surprise tu kwenye moja ya hatua zao za mikoa mitano, tungemuona tu Alikiba from nowhere ametokea pale. Maana once ukishaleta hivi mashabiki ndio wanaanza kuweka maneno. Wakiweka maneno, Alikiba naye mara nyingi inaonekana anasikizaga sana mashabiki zake. Wakishasema hivi na huyu anasema hivi, matokeo yake issue inapotea. Lakini kwa safari iliyofikia terms wanazofikia, once Diamond of course akishaanza promotions zikianza, hashtag zake kama siku alivyomjibu ameweka hashtag ya Mofaya Pale ndo safari itakuwa, na nategemea katika kama Wasafi wamesema wanaanza na mikoa mitatu, mingine watahitaja baadaye. Nategemea kumuona Alikiba katika moja ya hizo show, hata kama hato perform kwa sababu yeye ni sponsor, nitamuona. Yani ndoto yangu ni kumuona Alikiba akiwa na Diamond wherever, iwe ofisini iwe kwenye kikao, ili bifu iweze kuisha, watengeneze pesa. Maanake sasa unajua, naamini kila lenye mwanzo linafikia mwisho. Kitendo tu cha kwanza management zao mbili kukutana kuzungumza, hiyo ni safari ndefu na ya matumaini. Kwa hiyo nategemea siku moja kuona yani Diamond na Alikiba wanafanya ngoma, alafu shughuli yake sasa hapo utakuwa hapo, ingawa najua kuna ubishi hapo, maana hapo kuna challenge ya Alikiba na Diamond waingie kwenye booth. Shughuli yake sio ya kitoto, lakini nimefurahi kwa kweli baada ya kuona Diamond ameaccept, na nilitegemea, maana Diamond, mimi nilitegemea Diamond lazima accept baada ya kusema kwamba hataki beef. Kwa hiyo Diamond baada ya kuaccept hiyo, na Alikiba pia nimefurahi kuja hivyo, sababu pia alikuwa na uwezo wa kupiga zake kimya, lakini ile kuamua kuja kutengeneza hivi, ingawa niliona comments Twitter, kuna watu wengine wakawa wanasema Alikiba sijui alikuwa anamtekesha Diamond kwa bwana, oh ni wadhamini, alijua Diamond atachomoa, sasa ameshakubali. Sasa tatizo mpunga, sasa mpunga utatoka, mpunga sasa atakapambua utoe mpunga. Lakini na uhakika Diamond kwenye swala la udhamini aangalii mpunga, maana kama ni swala la mkwanja, mkwanja nao. Yeye anachojaribu kuangalia, hata kama Alikiba atadhamini kwa amount yoyote au isiyo ya amount, yeye lengo lake ni kumaliza hii issue ya bifu yao. Kwa hiyo kitendo cha Alikiba kuwa mdhamini, kutaka kuwa mdhamini na kukubaliwa na Diamond kukubali na Salamu kukutana na meneja wa Alikiba, hiyo ni stage, yani ni mapinduzi mapya ya Bongo Flava. Na sisi sasa hivi tunasubiria tarehe 24, kabla ya tarehe 24 by the way, ambayo inaanza show ya kwanza ya Wasafi Festival Mtwara. Tunategemea kuiona madamu ameshakubaliwa, tuanze kuona kwenye matangazo Mofaya ikiwepo. Once Mofaya ikawa inakuwa matamshi kwenye midomo ya Wasafi, kuanzia management, wasanii, dancers, fans wa Wasafi, basi hapo ujue sasa ni shughuli. Na ninajua the more Wasafi watavyoipromote Mofaya, na ujua nani wa Alikiba hata kama amekaza huko kwa alipo, watasema hey, sasa hapa tunataka tufanye biashara. Kwa hiyo mimi nimefurahi, na kama wasanii wa Bongo Flava, make Bongo Flava wasanii kuna bifu nyingi, lakini hawa ndo manguli ambao kila mmoja ana nani. Na of course Alikiba alivyokubali, kuna baadhi ya watu mapovu yamewatoka, upande wa Diamond wengine mapovu yamewatoka, wengine wamemsifia, wengine hivi, lakini sisi wote tunataka kuona mziki unakwenda. Na of course nilitegemea Diamond kumuona accept Alikiba kwa sababu lengo lake ni kuinua vipaji, kuinua wasanii wenzake kwenda mbele. Kwa hiyo kitendo cha Alikiba kumkubalia kupata nafasi, maana yake Wasafi promo yao sio ya nchi hii. Kwa hiyo na uhakika Alikiba Mofaya yake itapata miles za kutosha, maana ikizunguka huko na promo za Wasafi atakuwa kwenye position nzuri, na yeye anavyosema na mwenyewe yuko kwenye tour ya kufanya uzinduzi, kila kitu kienda sawa. Kwa hiyo nawapongeza Alikiba na management yake kwa kukubali kwamba kama yuko busy lakini asingependa kuacha Wasafi vivi, angewapa promotion na angewapa udhamini, na Wasafi wameikubali. Kwa hiyo tunategemea kuwaona wakifanya kazi pamoja. Hiyo ndio furaha yangu. Naomba nirudishe mic kwa Skywiz.
Asante sana Godfrey Rugambwa, na sasa hivi moja kwa moja tupeleke kwa dokta, lakini hapa hamna anayeumwa hapa. Hapa ni sijui sasa dokta unatuambia nini hapa.
Hapa kuna kitu kimoja kizuri sana. Ali na Diamond, ambapo Diamond anamwita kaka yake, walikuwa kwenye hostility tunasema, walikuwa ni mahasimu wawili katika fani moja.
Yes.
Na ile fani imesababisha wao na mashabiki wao kuweza kuleta ile sintofahamu. Sasa huu ulikuwa ni mgogoro, si ndio? Kwa hiyo kama ulikuwa ni mgogoro, maana yake unakuelekea ni kutafuta solution ya mgogoro. Sisi kwenye psychology tuna kitu tunasema conflict management. Ni namna gani unaweza tunapopata mgogoro wa namna hii, tunapo manage, alafu vile vile tunakuja kwenye resolution sasa, kwamba tunapataje njia nzuri za kuweza wa watu au wale mahasimu wa pande mbili wanazogombana kuweza kuwaweka sawa na kuweza kufanya maisha yao yale ya baadaye. Kitu cha kwanza, yule mwandishi ambaye alimuuliza Diamond, Diamond alichokijibu, ile kauli ya kumkaribisha Alikiba, tunasema alikuwa na clarify the disagreement, kwamba kulikuwa na kutokuelewana katika pande mbili.
Na yeye kusema kwamba mna shida, tutafanya kazi, nitapenda kuona hivyo na nini na nini. Ile tunasema clarification kwenye disagreement, kwamba watu walitegemea asionyeshe positivity, walitegemea labda aonyeshe negativity, lakini yeye akaonyesha kwamba mimi niko tayari kuclarify taarifa za upande wa pili hata kama sijajua faida na hasara zake. Kwa hiyo baada ya pale tunakuja kuestablish common goals for both parties. Kuestablish common goals for both parties ni ilikuja baada ya Ali kujibu kwenye Instagram yake. Kwa maana yake nini? Chibu alikuwa anataka kuleta kwamba sisi goal letu ni kuchukua mziki kupeleka katika hatua nyingine. Ali akaja mule mule kwamba mimi sitoweza kushiriki kama msanii, lakini naweza kushiriki kama mdhamini. Kwa kushiriki kama mdhamini maana yake kwamba walikuwa bado kwenye common goal. Lengo ni kusukuma mziki kwenda mbele. Kwa hiyo hapa Ali aliingia kwenye hatua ya pili ya kuestablish sasa ile common goal kwa ajili ya pande zote mbili. Majibu ya Diamond kwenye comment ya Ali ndio yakaleta sasa kitu cha tatu tunachosema kwamba inasema kwamba discuss ways za kumeet ile common goals. Sasa umeona sasa hivi vitu vilivyokuwa vinaingiliana kwamba Diamond akaambia hamna shida, akamwambia Salamu, akamwasani Salamu kama meneja wake, bwana wasiliana na meneja wa Ali ambaye ni Seven, na Salamu akaja kutoa taarifa kwamba nimewasiliana na Seven kwenye oral discussion tumeenda vizuri, lakini kwenye written ndio tupo kwenye kumalizia. Kwa maana yake walikuwa na discuss zile common goals, sasa ways za kuweza kumeet ile common goals ambayo ni kuchukua muziki wa Bongo Flava kuupeleka katika hatua nyingine. Kwa kwenye conflict resolution skills, umgogoro upo kwenye hatua ya kuelekea kufa au kuelekea kuisha kabisa, ili mradi ya watu wawili waweze kujadili kitu kimoja tu, kusukuma Bongo Flava kwenda katika hatua nyingine, ambapo Diamond anasema ni new Bongo Flava sasa hivi, si ndio? Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa nikitazama katika jicho la kitaalamu naona kabisa kwamba Alikiba na mdogo wake ambaye ni Diamond Platnumz, ni mdogo wake kwa sababu Alikiba alitangulia kutoka kabla ya Chibu, like wanaelekea kureconcile na kushirikiana katika namna ambavyo kuchukua mziki wa Tanzania kuupeleka katika hatua nyingine. Hadi sasa hivi nimeshindwa kwenda kwenye hatua ya tano na ya nne, ya tano na ya sita, kwa sababu hatua waliofikia wapo kwenye hatua ya tatu ambayo wana discuss ways za kuweza kumeet hiyo common goal. Kwa hiyo wakishakuja sasa hivi ni task ya wao sasa kama timu, wakishakuja mbele yetu kutuambia, kwa hiyo ndio watafika katika hizo hatua nyingine ambazo zitakazochukuliwa ili kutatua mgogoro baina ya Alikiba na Diamond. Kwa hiyo ni conflict ambayo ipo kwenye management na imefikia pazuri na wanaelekea kuhitimisha.
Mambo ya conflict resolution hayo dokta anayazungumzia. So wewe mwana SNS na msikilizaji wa Roundup, una mtazamo gani kuhusiana na mapatano hayo ama mwelekeo huu ambao unawapeleka hawa wawili kuendelea kupunguza ama kuimaliza kabisa, tuseme kuumaliza uhasama wao ambao upo kwa muda mrefu? Wewe kama ni shabiki wa Diamond Platnumz, Team Diamond, una mtazamo gani kuhusiana na Diamond kupatana na Ali siku moja? Ama wewe kama ni shabiki wa Ali, Team Ali, Team Kiba, una mtazamo gani kuhusiana na hilo? Umefurahi? Unadhani ni sawa kwa Ali siku moja wawe marafiki, wakae meza moja, wacheke na mwisho wa siku labda warekodi wimbo? Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hilo? Hebu tupia comment yako, ili sababu Roundup pia inakuhusisha wewe, ili tuweze kumaliza na kupata pia mtazamo wako ambao siku zote unakuwa unajenga zaidi. Lakini pia ni kushukuru sana kwa kutegea sikio katika Roundup hii, katika session hii. Niwashukuru sana wanajopo Dr. Chachu, Baby Sky, Lodi Heri pamoja na Godfrey Rugambo aka Fundi Bisho. Mimi naitwa Frederick Bundala. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.
Heri aka. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.